Na serikali na mashirika mbalimbali za kuinua hadhi ya mtoto wa kike kupitia mipango ya usafi wa hedhi, jamii ya watu wenye ulemavu wametajwa kusahaulika katika jamii licha ya hao kuishi katika mazingira yenye changamoto nyingi. Akizungumza katika hafla ya siku ya hedhi, Fatuma Kadzo ambaye ni afisa wa watu wenye ulemavu kwenye kaunti ya Taita Taveta amesema wao pia kama walemavu hupokea hedhi kila mwezi, akitoa wito kwa mashirika kuwakumbuka ikizingatiwa kwamba wamesahaulika kwa muda mrefu sasa.
Nimekuwa wenzetu ambao wako kama mimi. Sasa wale ambao wako kama mimi tunao majumbani ama tunao mashuleni, lakini la ajabu ni kwamba huwa tunawachukulia kwamba haya mambo ya kawaida kwao hayako. Pia ningependa kusema wafadhili ama walimu ama wazazi, tukumbuke kwamba wale nao wanaingia katika hedhi. Na kwanza tuna hiki kitengo tofauti cha cerebral palsy ambao wengi wako majumbani na wazazi wao wanapata shida sana, maana wengi, wengi wao pato zao ziko chini. Kwa hiyo ningependa sisi kama washikadau wa kila pande, wakati tunafikiria hili swala la hedhi, pia tuweze kufikiria kama vile ambavyo chakula hutolewa tukawapatia wale ambao tunasema hawa ni walemavu, pia ikifika mambo ya hizi sodo tuwakumbuke kwamba hao pia huingia katika hizi hali. Nikizungumzia haya katika hii kaunti, tuangalie sana ile shule ambayo iko Mwakitau, wana umuhimu zaidi wa kupata hizi.
Na mtazamaji, washikadau mbalimbali wametoa wito kwa serikali.